That's why my heart it a beat like do do bad, do do bad. 'Cause now you I choose the one you fair me, I no fair. I sing.
Karibuni tena penzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima afya, mimi sijambo. Na leo penzi, nataka nionyeshe jinsi gani ninavyostyle nywele zangu Afro puff. Mara nyingi huwa natumia kibanio, yani ile ambayo nawekaga jeli halafu naweka kibanio kwa juu. Lakini leo nataka nionyeshe jinsi gani ninavyotengeneza nywele zangu zenyewe. Na kutengeneza hii Afro puff unahitaji kuwa na nywele za kipilipili ambazo hazina dawa, ndio itafaa, kwa sababu nywele zako zitakuwa ziko afro, zitakuwa zimejaa kichwani. Lakini kama utakuwa una nywele ambazo zina dawa, kwa sababu ni nyepesi, unaweza kuzifunga tu na jeli alafu ukaweka kile kibanio cha Afro puff chenyewe, hamna shida ya. Kwa hiyo kabla tuendelee mbele wapenzi, kwanza naomba msisahau kusubscribe hapo chini na usisahau kubonyeza kwenye kengele kana kusaidia kupata taarifa kila pale ninapokuwa natoa video mpya. Pia naomba usisahau kulike hii video na kutoa maoni yako kuhusu hii video. Naomba uniambie wewe ni style gani ambayo unafungaga nywele zako za natural pale unapokuwa una haraka. Na hii style mimi huwa naitumia pale ninapokuwa na haraka. Kwa mfano hata sasa hivi nina haraka, lakini najua kama ni rahisi na mtu unapendeza na kuonyesha kabisa kwamba yani maisha yako yapo vizuri, yapo together. Yeah, kwa hiyo kutengeneza hii Afro puff wapenzi, mara nyingi ukitaka nywele zako zijae zionekane ziko afro kabisa, usiziwekee maji au usianze kuweka sijui leave-in conditioner kwa sababu zitalegea, zitalala. Na mimi mara nyingi nikija kutengeneza hii Afro puff kwenye nywele zangu, na kwa nimesuka hivi mabutu mesokota au hizi njia za twende kilioni, na ukifumua nywele zako kama kwa mfano umesuka mabutu au njia, nywele zako zinakuwa ni laini na zinakuwa nyepesi kuzichana. Kwa hiyo ngoja nifumue nywele zangu halafu tuendelee. So kama unavyoona wapenzi, nimeshafumua nywele zangu na nimesema ni vizuri kama umesuka mabutu au umesokota nywele zako au umesuka zile njia za twende kilioni, yeah, kwa sababu inasaidia nywele zako kunyooka. Kama ni kipilipili chako wewe mwenyewe hujakisuka, yani ziko tu hivyo hivyo, zinakuwa hazijanyoka, sio ndefu na zitakuwa hazionekani vizuri. Kwa hiyo kabla sijafumua hizi nywele, niliweka haya mafuta ya aloe vera ambayo ninatengeneza. Nitaweka hapo chini video uweze kuangalia, ni mazuri sana. Nitaweka pia kidogo kwa juu kwenye nywele kwa sababu niliweka kwa chini kwa utosi. Nitaweka mafuta yangu kama hivi. Na kama nilivyosema, kwa sababu tumezifumua na zinakuwa ziko nyepesi, hauhitaji kuziwekea maji kama hivi, sio ngumu. Nikimaliza basi nachana nywele zangu. So kama mnavyoona, nikishamaliza kuchana nywele zangu kama hivi na zinaonekana zimekuwa ndefu, unaona hivyo. Basi nikimaliza kutengeneza hii Afro puff utahitaji vibanio. Mimi mara nyingi natumia kama hii hapa. Hiki unaweza kuvipata kwenye maduka ya urembo popote pale, vipo kila sehemu hivi hapa. Au saa nyingine unaweza ukatumia hizi socks nyepesi ambazo hutumii tena, unaweza ukakata socks yako kama hivi, au zile ambazo zinakuwa ni skin tight hadi juu, unavaa hadi juu, lakini unaweza ukakata tu pale kwenye mguu ukapata kama hivi, ni nzuri sawa. Kwa hiyo leo nitatumia hii pia, hii hapa ndo nitatumia, lakini mara nyingi huwa natumia hii pia. Kwa hiyo nikimaliza wapenzi, nachukua jeli yangu kama hivi jeli. Utahitaji jeli Eco Style jeli au jeli yoyote ili kulaza hizi nywele za mbele hapo mwanzoni, na unaweka jeli kidogo ili usije ukawa na vitu vyeupe. Yaani unahitaji tu nywele zako kulala kama hivyo. Nywele tu za mwanzoni ndio zinahitaji kulala, sio nanili hadi juu, kwa sababu tunataka nywele zetu ndio ziwe afro. So ukishamaliza kuweka jeli yako kidogo tu utahitaji, sio nyingi. Kama hivi ndio jeli yangu Eco Style gel. Nasema mara nyingi mimi huwa na style hizi nywele bila kuziwekea jeli, yani nafunga tu nywele, lakini ukitaka tu zipendeze zaidi unaziwekea tu jeli hapa mwanzoni. Basi ukimaliza unachukua kile kibanio chako kama hivi. Ngoja tunaanzia huku nyuma. Sijui mnaona vizuri. Alafu anza kusogeza hizi nywele kwa mbele na hapa katikati kama hivi.
Hivyo unasogeza hivi kwa juu nywele zako hizi nyingine ambazo hazina jeli kama hivi, alafu unabana kibanio chako huku kwa nyuma, alafu unaanza kuvuta, unasogeza kwa juu hadi ile size ambayo utakuwa unataka. Hata huko nyuma hivyo hivyo. Ni vigumu kufanyia hapa kwenye kamera, ngoja nikaangalie kwenye kioo kwanza. So kama unavyoona nimeshamaliza kufunga nywele zangu vizuri, nimezibalance na zimekuwa hivi, si unaona jinsi ilivyokuwa. Na kama ukiona kwa mfano pembeni unakuja kupata vile vitu vyeupe, wekea maji kidogo kidogo, lakini mara nyingi huwa mimi siweki maji hivyo. Nafunga hapa kwa mbele ili hizi nywele za mbele ziweze kulala hivyo, zikauke na zilale. Tasubiri kama dakika 30 au lisaa, ule muda ambao utakuwa nao wewe ni sawa. Kwa hiyo ngoja tusubiri. So wapenzi, mimi kwa sababu na haraka nataka nionyeshe jinsi nywele zangu zilivyokuwa, na imepita kama dakika 20. Kwa hiyo nataka nionyeshe tu kwa haraka jinsi ilivyokuwa. Na ndio hivi, mtu kama hujui ufungaje nywele zako za kipilipili, unaweza ukafanya hivi, ukafunga hivi. Na mimi mara nyingi kama nikiweka jeli kama hivi, kwa mfano nimetoka kwenye safari zangu, wakati wa jioni huwa nafunga tu kitambaa, alafu kwa asubuhi nachana hizi kwa juu, kwa sababu bado ile jeli inakuwa imeshika hizi za chini. Kwa hiyo nachana hizi tu kwa juu, alafu naenda. Kwa hiyo unaweza kaa nayo kama siku 2, siku 3, inatokana na jinsi gani unavyotunza nywele zako. Kwa hiyo si rahisi yapo wapenzi, ambao unaweza ukatengeneza muda wowote, wakati wowote. Hii jeli haijakauka vizuri, lakini itakauka tu na itakuwa vizuri kama hivyo wapenzi, ndio ilivyokuwa. Na hata huku nyuma ndio hivi ilivyokuwa kama hivyo. So kama mnavyoona penzi, nywele zimeshakauka na ndio zimekuwa hivi, unaona zimekuwa vizuri, hazitoki wala nini, hata huku nyuma unaona? Yeah. Kwa hiyo hivyo ndivyo huwa nabana nywele zangu. Na hapo wapenzi, nimeshaenda kazini, nimeshatoka, sasa hivi ni jioni. Kwa hiyo yani zimekaa sehemu yake na wala hata sijazichana chana tena wala sijafanya kitu chochote. Kwa hiyo nikija kwenda kulala nitafunga tu kitambaa, afu asubuhi nachana tu hivi za juu. Si unaona zilivyopendeza na ukauka. Kwa hiyo hii ni style rahisi ambayo unaweza ukafanya kwa haraka kama una haraka. Yeah, hivyo wapenzi.